Leo Muislamu amesimama ndo kwanza anasema lete sigara, lete sigara niamshe system zangu bwana saizi. Kumbe watu wakisimama wanatakiwa wamkumbuke Mungu. Leo mtu kasimama anatizama macho huku na huku, anatizama nitamuona mwanamke gani aliyeridhisha. Watu walikuwa wao wakisimama, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa kwenye kisimamo. Sio swala tu peke yake, hata wakiwa nje ya swala wamesimama. Maana mtu asije akafikiria ni kwenye swala kisimamo hichi. Ukiwa nje ya swala, ukiwa ndani ya swala, midamu umesimama, basi yadhkuruna Allaha, uwe unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Hawa watu walikuwa wakimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamesimama, alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda, na vile vile wakiwa wamekaa. Hawa watu wakiwa wamekaa, fikra zao Allah. Leo watu wakikaa maskani, fikra zao nini? Wakikaa kwenye vikao, fikra zao nini? Wakikaa kwenye vikao, kazi yao kusokota misokoto ya bangi basi. Wengine hufikiria misokoto ya bangi, wakatafuta vijana na zita rizla, kwa hiyo wakasokota zile wakapaka na udenda, vijana wakawa wanachanganyikiwa, tukawa tuna vijana vichaa. Halafu tunapiga kelele, ukafiri unakuja mwingi, kwa sababu watu maadili wameacha. Wakisimama hawamkumbuki Mwenyezi Mungu, wakikaa wanatongoza. Sasa ina maana lazima wakati wa kukaa vile vile mazungumzo yakubalike. Kikao ambacho hataji Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hicho kikao watu wajue sawa sawa na mzoga wa punda. Hata kama patapikwa chapati, hata kama watu watakunywa soda kwa wingi, wajue kwamba hicho si kikao. Sawa sawa na mzoga wa punda. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama. Leo kijana amesimama anapiga bodi, baada ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu anapiga bodi dirishani, anaangalia kinamna gani ataweza kufanikisha amuone mtu ambaye yuko katika maumbile anayoyapenda yeye. Kijana amefanya suguru za vidole kwa kuinukia hivi kuangalia madirishani. Tunatakiwa turejee alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamesimama, wa ala junubihim. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim, na wakiwa wamekaa vile vile na wakiwa wamelala. Taimu zote watu wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Sifa hizi za kusimama, kukaa, kulala, lazima watu wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.